Nataka nikutoe taka masikio. Siri ya kupendwa na mwanamume ni usimpende. Siri ya kupendwa na mwanamume jamani ni usimpende. Wazungu wanasemaga siku zote, respect him but don't love him. Umechanganyikiwa eh? Kama nakuona vile. Najua hapo ulipo unajiuliza, sasa nisimpende wakati ananifanyia kila kitu? Kwa nini Mash Baby anasema nisimpende? Ila iko hivi. Kwanza, kumpenda mwanamume. Ukimpenda mwanamume, msikilizaji, ukifuata maandiko, yani vitabu vyote vimezungumzia hili. Maandiko yanasema kwamba mwanamke anafaa kumtii mwanamume. Mwanamke anafaa kumtii mwanamume. Kazi ya kupenda muachie mwanamume. Wewe mwanamke unatakiwa utii mamlaka. Akikwambia usiende, huendi. Akikwambia usitoke leo, hutoki. Vaa hivi, usivae hivi, unatakiwa kuitikia sawa. Kutii mamlaka ya mwanamume wako uliye naye ambaye ni mume wako. Mwanamke, kazi yako ni heshima peke yake, wala mwanamume hahitaji mapenzi. Watu ndo wanachanganya mambo na wanajichanganya wenyewe. Ila wewe kama mwanamke ndio unahitaji mapenzi. Mwanamume anahitaji heshima. Wewe mlindie heshima yake tu, na mwanamume utamuwin. Hivi mwanamume, nikuulize, wewe unataka mwanamke akupende ama akuheshimu? Faida gani utapatwa hasa baada ya mwanamke kukupenda? Faida gani hasa wewe utapata? Na uniambie ni faida gani utapata mwanamke akikuheshimu? Kwa sababu haya ni mambo mawili tofauti. Heshima inatoka kwa mwanamke, upendo unatoka kwa mwanamume. Mke wako, Ukisikia marafiki zako maskani, vijiweni, kazini, sema da, mke wa fulani mashallah, anamtii sana mume wake, anamsikiliza mume wake. Wewe usikii raha, upati faraja eh? Upati, yani usikii kile kibavu cha uume kwamba kimekusimama. Wewe unasikiaje wanaume wenzako wakikusifia kwamba da, mke wako anakuheshimu sana? Kwa sababu unaweza kupendwa na usipewe heshima. Learn the difference. Kwa sababu hebu niambie, ama wewe mwenyewe ujiulize, akikupenda huyo mwanamke utapata faida gani kutokana na upendo wake? Lakini hebu kaa chini uzidi kutafakari. Mwanamke akikupa heshima, sifa kubwa sana sana, lakini akikupenda tu anakuwa si sawa sana kama kukupatia heshima. Sasa wewe hapo ulipo jiulize, unataka mtu akupende ama akuheshimu? Panda juu ya mbingu, sawa, dhihirisha mbele ya kadamnasi, piga mayowe, piga makelele unavyompenda mumeo. Andika kwenye bahari, jamani, nampenda mimi mume wangu. Kama haumuheshimu, kwa mwanamume hicho sio kitu. Lakini kitu cha kwanza ambacho mwanamume anahitaji ni heshima.
Unamfanya mwanamume ajihisi kama kwamba hawezi kuhudumia familia yake. Yeye anaona haumuheshimu, yeye anaona kama vile ndio haumpendi, lakini kumbe unampenda sana tu, lakini njia unayoitumia ya kumpendea ndiyo mbaya, ndiyo mbovu. Mwanamke unahitajika tu kuonyesha watu wote kwamba wewe huna mamlaka yoyote. Mwenye mamlaka ni mumeo, kwa sababu ndiyo aliyekuoa. Basi na hapo ndio utampenda na kumteka mwanamume wako, kwa sababu mwanamume vitu vyake ni vichache tu anavyohitaji, wala hahitaji mambo mengi. Mwanamume anahitaji heshima, anahitaji good sex and good food. Khalas, hizo zingine zote ni complications ambazo mwanamke anajiletea.
Coco FM 98.9, ladha ya Pwani.